Vyote katika kata hii vimepatiwa umeme, na hiyo ndo dhamira ya serikali, kuhakikisha tunawafikishia huduma nyinyi wananchi. Na ajenda yetu sisi ni maendeleo. Maendeleo ambayo tunayaleta sio tu yawe maendeleo ya ujumla ya kijiji ama kata. Ili mwananchi aweze kunufaika, lazima yawe maendeleo yanayomgusa mwananchi mmoja mmoja. Na ndiyo maana viongozi wenu sisi mliotuamini, serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ambayo nyinyi wananchi mliipigia kura, viongozi sisi tunafika kwenye maeneo yenu ili tuwasikilize na tuchukue yale ambayo mnataka sisi tuwafanyie. Na ndio maana tunakuja sisi wenyewe, na ndio maana mmeniona mimi mwenyewe nikija hapa Kongwa. Kongwa oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuhakikishia dhamira ya serikali hii ni maendeleo, na nyinyi ni mashahidi, na nyinyi ni mashahidi. Maendeleo mnayaona, sio tu hapa Kongwa, Tanzania nzima. Kwenye awamu hii hakuna kijiji ambacho mradi hauendelei, hakuna ndugu zangu. Kila kijiji kuna jambo linaendelea, na nyinyi ni mashahidi. Vijiji tumemaliza. Hapa Kongwa mna vitongoji 7, viwili vina umeme, bado 5. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kama nilivyosema, dhamira yetu ni maendeleo. Tutaleta umeme kwenye vitongoji vyote. Kama ambavyo tumemaliza vijiji, tutaenda kumaliza vitongoji vyote. Maendeleo ni awamu, ni hatua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, muendelee kutuunga mkono. 2024 na 2025 sio mbali. Ikifika kipindi hicho, wapo ambao watakuja na maneno mazuri sana kutaka kuwalaghai, lakini kuna mheshimiwa waziri kakaangu mpendwa anaitwa Jumaa Aweso, uwaga ana kauli yake, anasema anayelala na mgonjwa ndio anajua mihemo yake, ndio ambaye anajua shida za mgonjwa kwenye kumhudumia. Sisi ndo tunakula na nyinyi, sisi ndo tunashinda juani na nyinyi. Sisi serikali ya awamu ya 6 ndio tunajua matatizo yenu, na ndio maana tunakuja, tunawasikiliza, tunatatua changamoto. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, swala la umeme tunalimaliza. Vitongoji vyote ambavyo vimebakia kwa hapa kwenye kijiji hiki, ndugu zangu, tunalimaliza. Tupeane imani, tupeane muda kidogo, tunakwenda kutatua changamoto ya umeme. Na nia yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha umeme huu unatumika kwenye kuchagiza shughuli za kiuchumi za hapa Kongwa. Mfanye shughuli zenu za kiuchumi. Nimeambiwa hapa ni wakulima wazuri, kuna mradi mkubwa wa umwagiliaji, lakini pia kuna wafugaji. Muweze kuongeza thamani kwenye shughuli zenu za kiuchumi mnazozifanya. Lakini ndugu zangu, miradi hii ni ya fedha nyingi mno. Tungependa kuona baada ya kuleta umeme, basi wananchi wanavuta umeme kwenda kwenye majumba yao. Na mimi naelewa kuna changamoto ya wiring, kwa sababu umeme kuunganisha ni 27,000 tu. Kila mtu akijipiga piga si lazima ataunganisha. Lakini sasa shida ni shida ya wiring. Mimi nafahamu wananchi wetu wana kipato cha chini. Ukimwambia wiring ya 200,000, 300,000, 400,000 hawawezi. Na sisi tunataka huduma hii ikifika, wananchi hawa waunganishe umeme kwenye nyumba zao.
Jiografia ya jimbo la Morogoro Kusini ni ngumu sana. Ukanda mkubwa huko milimani, wamepata kazi kubwa ya kupandisha manguzo, lakini chini ya usimamizi wa meneja wa mkoa, chini ya usimamizi meneja wa wilaya, lakini ndugu zangu wa REA, tumekabana, tumemalizana. Leo tunazungumza kwamba katika vijiji vyangu 87 ambavyo vipo ndani ya jimbo la Morogoro Kusini tumebakiza vijiji vitano tu, na vijiji vitano hivyo sio kwamba hatupati, vilisahauliwa. Kama alivyotanguliza kusema ndugu yangu wa REA, tulimwasiliana naye Vimetumbukizwa na tunaamini mkandarasi muda wowote ataingia kazini. Sasa hivi kazi kubwa ambayo tunayo, tunakwenda kwenye vitongoji. Vijiji tumemaliza. Na bahati nzuri naomba niseme tuna vitongoji 33 katika kata nzima. Lakini katika kijiji hiki kuna vitongoji 7. Katika vitongoji 7 tayari tuna umeme katika vitongoji 3.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, jimbo hili pia lina vitongoji ambavyo havina umeme. Mheshimiwa Mbunge ana jumla ya vitongoji 447, vitongoji 151 vina umeme na ana vitongoji 296 ambavyo havina umeme. Navyo tumevichukua. Tuna miradi miwili ambayo inaendelea ya kupeleka umeme vitongojini, Densification 2A, I mean 2B na mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Densification 2B imechukua vitongoji 33 na mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji kwa majimbo, kwa maana wa vitongoji 15 kila jimbo umechukua vitongoji 15. Kwa hiyo jumla ana vitongoji sasa hivi viliobakia ambavyo vina umeme 248 ambavyo navyo tumepatia kwenye mradi mkubwa mwingine wa HEP ambao unaanza mwaka ujao wa fedha utekelezaji, na tutakuwa tumemaliza awamu ya yote ya vijiji pamoja na vitongoji kwenye jimbo la Mheshimiwa Ino. Mheshimiwa Ino, katika jimbo lako serikali imetenga bilioni 10 na imetoa bilioni 15.3 kwa ajili ya mradi wa kupeleka umeme kwenye vijiji, lakini bilioni 3.5 kwa ajili ya umeme vitongojini 33 vile, na pia bilioni 2 kwa ajili ya vitongoji 15 ambavyo uliviombea wewe mwenyewe. Kwa hiyo jumla tumewekeza bilioni 20.5 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye jimbo la Morogoro Kusini.